Ramadhani TV. Mimi naitwa Kayanga Judo. Niko na shabiki wa Young Africa Kagera. Mambo vipi?
Mambo safi.
Nakuaje? Wewe shabiki wa Yanga?
Ah, poa sana.
Yanga vipi?
Ah, Yanga si tumetulia.
Tunaenda kucheza mechi ya dabi Simba na Yanga.
Naam, sahihi.
Unasemaje? Nini prediction yako?
Yaani kwa jinsi muonekano na jinsi ninavyolitazama game litakavyokuwa, naona kama sisi wana Yanga tunatakiwa kwanza moja tunajipa 100% ya ushindi. Umeelewa vizuri? Kwa namna moja hadi nyingine, kwa sababu Simba kwa Yanga huwaga wanakaa siku zote.
Okay, nini kinakupa jeuri hiyo? Kwa sababu ukitazama current form ambayo imepita, Simba ametoka kushinda mechi zote mbili.
Yeah, sawa, nakubali.
Unasemaje anaenda kushinda kwa 100%?
Simba mi nafikiria kwamba kwa jinsi wewe unavyomuona kwamba katoka kushinda, aidha katoka kucheza na huko Arabuni, otherwise unaweza ukamchukulia kama Simba yuko safi, lakini Simba siku zote tu kwa Yanga huaga anaga nyimbo.
Rekodi yake nzuri, ana rekodi nzuri, ametoka kufunga mbili kutoka draw na Al Ahly ambayo ni klabu kubwa sana Afrika.
Najua ndio, nakubali.
Ametoka kutufunga kwenye ngao ya jamii, amechukua kombe.
Ngao ya Jamii juzi hapa
Mechi iliyopita amekufunga goli 2-0.
sahihi.
Unasemaje kwamba unaona 100% ya kwenda kumfunga mtu ambaye amekufunga zaidi ya mara moja tena mara tatu?
Unajua kitu kimoja ambacho kwa waga kinachofanyika pale huaga kati ya hizi dabi ndani ya Yanga na Simba, kiuhalisia sisi wa mashabiki tunaweza wakati mwingine tukapoteza muda mkubwa, lakini pale tunachokiasisi au sio bwana, huaga kuna mazingira yanatengenezwa ndani yetu pale.
Mazingira yapi?
Yale mazingira yanavyotengenezwa shekhe,
Mazingira ya kuchinja paka au?
kuna paka pale anatakiwa achinjwe, au sio bro?
Basi poa poa. Mimi nafurahi nimepata maoni yako brother, shukran.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Hii ni dabi. Au sio bwana?
Nakubali, nakubali, nakubali,
Dabi haina kawaida. Mtu yote atakayeamka vizuri anachukua ushindi. Kwa hiyo una timu nzuri, lakini wewe ni underdog kwa Simba.
nakubali.
Simba anakuja ana rekodi kubwa kuliko wewe.
Ah,
Kwa hiyo
nakubali Simba ana rekodi kubwa, lakini Simba kwa Yanga huaga siku zote anaga nyimbo.
kinachowapa jeuri mashabiki wa Yanga ni kwa sababu wamekuwa na matokeo mazuri sasa hivi, wamekuwa na timu bora, wamekuwa na wachezaji ambao wanapa matokeo muda wote.
Sawa.
Lakini ile ni mechi ya Simba, ile ni dabi ambayo timu inaweza ikawa ipo vizuri, lakini Simba ni timu.
Nakubali.
Sawa. Yanga ni timu. Kwa hiyo mechi ni 50-50 na mpira unadunda. Ndugu msikilizaji, mimi nafikiri nimemalizana na shabiki wa Young Africa ambaye ametoa maoni yake kwa mtazamo wake, anajipa 100% kwamba anaenda kushinda mechi ya dabi.
Nakubali.
Nafikiri haya ni maoni yake na tutaendelea kupata maoni mengine kwa mashabiki wa Simba na Yanga, tuweze kupata maoni mengi zaidi.
Ya dabi ya siku ya Jumaa hiyo Jumapili.
Ujue uzuri wa dabi hii ni kwamba inaanzia mtaani. Dabi inaanzia mtaani, dabi inaanza wiki moja kabla. Ukiangalia mashabiki mtaani wanaanza kubishana ofisini, mashuleni.
Naam, naam.
Mwisho wa siku mechi inaamua hizi dabi zinaishaje. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaita vibe kubwa sana nchini, nchi nzima inakuwa inafuatilia mechi na kuweza kuwa na mzuka mkubwa sana. Kwa hiyo tegemee kuona mechi nzuri na mashabiki wataenjoy kiukweli. Kwa hiyo usikose kusubscribe, like na comment. Shafii Ramadhani TV. Hola.